Alivyoishi katika maisha yake katika kipindi chote, amejiaminisha, amejipambanua kwa wananchi na wananchi mmemwamini. Chama cha Mapinduzi hakijapata shida ya kumnadi ndugu yetu Ndau, kwa sababu ye mwenyewe maisha yake yalijielekeza kwenye uadilifu, unyenyekevu na uaminifu wa hali ya juu. Tumpongeze sana ndugu Optatus. Chama cha Mapinduzi hatujapata kazi ya kumnadi Optatus. Ndani ya kipindi cha wiki moja kazi tuliyoifanya ni kubwa, lakini ilikuwa ni rahisi kwa sababu mgombea mwenyewe kwanza anauzika. Hiyo biashara tuliyokuwa nayo sisi ni ya kuuza kuku wala sio bata. Tunajua tulikuwa tunapita maeneo mbalimbali kwa wanachama na kwa wananchi kwenda kuwakumbusha kuandaa shahada za kupigia kura, ili kesho vile ndio vinaitwa vichinjio vyetu. Tafadhali sana muendelee kuvikumbuka ili kesho tuende tukafanye kazi moja tu ya kupiga kura. Tukishafanya hiyo, maana yake Optatus tayari tunamuidhinisha kuwa diwani wa kata ya Mbinga Mharule. Tumeelezea mengi ya manufaa ambayo yatatokana na uwepo wa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wa halmashauri mbili hizi wa Madaba na Songea wameeleza vya kutosha. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza vya kutosha. Mwenezi amefika hapa na wajumbe wengine wameeleza vya kutosha. Wametoa ufafanuzi wa kina namna gani na faida gani inapatikana ukimpata diwani wa Chama cha Mapinduzi. Ninaamini wananchi wa Mbinga Mharule elimu hii mmeipata na uamuzi mnao nyinyi, na kesho tunataka kuhitimisha. Unakwenda kwenye chumba cha kupigia kura, unachukua, unaweka unachukua karatasi, unaweka biki yako pale, alafu unamalizia unaweka kwenye sanduku la kura. CCM oye! Mimi nilivyoangalia taswira ya wananchi nyinyi na kazi iliyofanyika, nina uhakika kesho tuna 100% ya ushindi, kwa sababu waliamua kujizatiti na waliamua kujitokeza kujaza fomu. Tutawatandika hivyo hivyo, yani hivyo hivyo. Wana CCM wapiga kura, tumieni nyundo yetu kwenda kuwatandika bila kujali umri wao, bila kujali uwezo wao. Sisi ni kutandika kwa kwenda mbele. Kwa hiyo hayo ni maelekezo yangu na naomba sana tuyazingatie, ili kesho baada ya matokeo ambayo ninachoamini yatatoka hata kabla ya muda kuisha wa uchaguzi, tuje tusherekee kwenye viwanja hivi, tukeshe hapa mpaka kesho kutwa. Uongo kweli? Ninaombeni sana, sisi kesho tutakuja hapa. Leo wenzetu kule Mbinga wanafunga kampeni katika kata ya Utiri, na kwenyewe kesho kuna uchaguzi wa kumpata diwani. Tumekwenda kule, tumewasisitiza wananchi na wametuahidi. Sasa kule nako wamesema sisi tunapiga mwenyekiti kwa 100%. Na wafahamu ndugu zangu wa Mbinga hawana masiara. Yaani kama ambavyo mpo nyinyi wana Mhalule na Mbinga kule nako hivyo hivyo. Na bahati nzuri iliyoje mwaka huu au safari hii, kata zinazofanya uchaguzi zinafanana fanana majina. Hapa kuna Mbinga Mharule, lakini kule Mbinga kuna Utiri, au sio? Kwa hiyo hapa ni Mbinga na kule Mbinga, lakini hapa Mhalule kule Utiri. Kwa hiyo nyote mnafanya uchaguzi, lakini na uhakika tunashinda maeneo yote. Timu nyingine tumeshaipeleka Mbinga kufanya kazi, sisi tumebaki hapa Mbinga Mhalule, na nina uhakika ndugu zangu, kesho kitakuwa kivumbi na jasho. Wale wenzetu wataingia mitini kuanzia leo, na sisi kesho ni uwanja wetu huu wa kufanya sherehe. Ndugu yetu Ndau mmeshamzungusha maeneo yote haya, mmemnadi vizuri sana.
Ninazo taarifa, hakuna dosari na hakuna hata eneo moja tulilokosa mkutano. Ninawapongeza sana viongozi wenzangu wa wilaya, kata na matawi kwa kazi kubwa ambazo mmezifanya ya kuhakikisha mnaandaa mikutano, mnaandaa wananchi na hatimaye mikutano yetu imefana. Tunahitaji kupata viongozi walio bora. Nikiwa katika mkutano siku ile pale Batomondo, niliwaambia na niliwakumbusha tunachohitaji ni kupata viongozi wa serikali za vijiji ambao ni waadilifu, wachapakazi na waaminifu. Tutengeneze timu ya ushindi ili ndugu yetu Optatus Ndau atakavyokuwa diwani, baraza lake la kata la maendeleo litakapoketi na viongozi ambao ni wajumbe wa baraza la maendeleo la kata wanaotoka kwenye vijiji ambao ndio wenye viti wa serikali za vijiji, wao wenye viti kweli kweli, wachapakazi, waaminifu na waadilifu, na wanaowapenda wananchi wao na wanaoweza kutunza rasilimali za vijiji vyao. Hao ndio tunaowahitaji ili wafanye kazi kwa kushirikiana na diwani wetu ndugu Optatus Ndau. Baada ya maelezo hayo, ndugu zangu, imani yetu kubwa, mtatufurahisha kama mtatuletea ndugu Ndau. Mheshimiwa Rais ambayo leo anaendelea kuleta fedha nyingi za maendeleo katika maeneo yetu, tutaendelea kumpa hamasa kubwa ya kuleta fedha kama tutamletea ndugu yetu Optatus Ndau awe diwani wa kata hii, ambaye atashirikiana bega kwa bega na mbunge wetu Jenista Mhagama. Mama yetu Jenista Mhagama ni jembe. Utakuta viongozi wote wanaokuja mkoa wa Ruvuma hawaache kumsifia Jenista Mhagama, sio kwa sababu ya unafiki, bali kwa sababu ya uchapakazi wake. Ni kati ya wabunge wanaofanya kazi nzuri sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais amemwamini na amemwachia na kumpa jukumu la kuhakikisha anaisimamia ofisi ya Waziri Mkuu, masuala ya bunge na masuala mengine yanayohusiana na majukumu ya serikali. Ndugu zangu, Mheshimiwa Jenista ana imani kubwa na nyinyi na anawapenda na anawatumaini sana. Mpeni ridhaa, na ridhaa yake kumpa ni kumpa Optatus Ndau ili aweze kufanya naye kazi vizuri. Na tunaamini katika kipindi cha mwaka mmoja kilichobaki, Mheshimiwa Jenista atatoa ushirikiano mkubwa sana kwa mdogo wake diwani wa kata hii ndugu yetu Optatus Ndau. Kwa hiyo namna ya kumwenzi mbunge wetu wa jimbo hili ndugu Jenista Mhagama ni kumletea Optatus Ndau ili aweze kufanya naye kazi vizuri. CCM oye! Jenista Mhagama oye! Na mimi kwa kweli kwa leo, ndugu zangu wananchi na ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi wote, sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuruni sana kwa kipindi chote cha wiki moja ambacho tumefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha tunaomba ridhaa ya kura kwa wanachama na kwa wananchi, na wananchi wametoa ridhaa hiyo, wametuhakikishia kura zote kesho ni za ndugu yetu Optatus Ndau. Tukitoka hapa tuende tukazilinde zile kura ili kesho zisipungue, kesho zisipungue ili ziendelee kujaa.
CCM oye! Mbinga Mhalule safi! Wazee wangu ambao umekaa hapa kwenye jukwaa hili kuu sana, mkiongozwa na mwenyekiti wa wazee wa kata hii ndugu yangu Edwin, baba yangu Edwin Chengula, lakini pia yuko katibu wa wazee wa kata hii Adolati Komba. Naamini kabisa ya kwamba mahali hapa tuko salama kabisa. Mimi nimesimama mbele yenu kwa majina naitwa Optatus Tadei Ndau, na nimesimama kwa ajili ya kuomba kula siku hii ya kesho tarehe 20, kula zote za ndio kipeni Chama cha Mapinduzi ambaye niko mgombea mie Optatus Tadei Ndau, CCM safi. Lakini kwa ufupi jina langu linaitwa Tatus, yaani inamaanisha kwa leo kwamba Tatus Inamaanisha, nataka nitoe tafsiri ya neno hili kwamba mimi nimekuwa ni mgombea nambari moja wa Chama cha Mapinduzi, lakini nyuma yangu mimi wako watatu. Sasa hao watatu ambao wako nyuma yangu mimi wapate sifuri. CCM oye! Kwa hiyo itakuwa tatu kule sifuri, yaani wote watapata sifuri wananifuata mimi, mimi nitakuwa napata kura zote za ndio. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Kama vile mwenyekiti ambayo wa halmashauri ya wilaya ya Songea ndugu yangu Menas, baba yangu Menas Cosmas Komba alivyosema, iko miradi ambayo ameipambanua katika kata ya Mbinga Mhalule, iko na Kahegwa, iko Lipokela, iko Matomondo na Mbinga Mhalule. Mimi nitaisimamia, mimi nitatekeleza, nitakuwa niko makini kuhakikisha kwamba inakamilika. CCM safi. Na kwa nini mmenipima kwa muda mrefu nikiwa ndani ya maji ambayo ni Jenista Mhagama, mbunge mahiri, kwamba yeye anatamani kumpata mtu namba tatu wa kufanya naye kazi. Mimi niseme kabisa niko tayari wazee wangu kuwatumikia, niseme niko tayari akina mama akina baba kuwatumikia, lakini vijana wenzangu niko tayari kuwatumikia. Nitakuwa mwadilifu kwenu, nitafanya kazi zote ambazo zitasababisha maendeleo makubwa ndani ya kata ya Mbinga Mhalule. Sifa nyingine ambayo iko ndani ya kata ya Mbinga Mhalule ni kata ambayo ina pacha kubwa sana ambayo inaenda pata ya Magagula ambayo inapigwa lami, lakini barabara ambayo inaenda nchi za nje ambayo ni Malawi. CCM safi. Nikiangalia Mbinga Mhalule sana kicha Matomondo naiona kama vile naiona Makambako. CCM safi. Na nikushukuru mwenyekiti wa CCM mkoa na timu yako pia kuweza kufikiria kuweza kuweka soko pale la kimataifa ambalo lenyewe sasa litakuwa linakusanya kuleta maendeleo makubwa ndani ya kata Mbinga Mhalule. Lakini pia kata Mbinga Mhalule ina watu wazito sana. Iko kampuni kubwa ya Avivu ambayo wenyewe ni wadau wa maendeleo makubwa. Nitashirikiana kabisa na wadau wa maendeleo wakubwa. Mimi nasema ya kwamba nitashirikiana na watu wote kusababisha maendeleo ndani ya kata Mbinga Mhalule ili mambo yakae vizuri. Kwenye upande wa michezo nitaimarisha, nitahakikisha kwamba timu zote zinatoka maeneo mengine nje zikifika mahali hapa ishangae. CCM safi. Tutachangia, tutasukuma, tutafanya mambo yote ya maendeleo kwa pamoja, lakini sio michezo tu, lakini pia vikundi mbalimbali tutakuwa tunasukumana kwa ajili ya kufanya maendeleo katika maeneo yote. Magoti mbele yenu siku ya kesho, kula zote za ndio mpigie Chama cha Mapinduzi ambaye ni mgombea mimi Optatus Tadei Ndau, niko mbele yenu, nitawatumikia watu wote, nitawatumikia watu kwa unyenyekevu mkubwa, nitasimama katika nyakati zote ambazo ninyi mtakaoweza kunituma kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya kata Mbinga Mhalule. Lakini kipekee niseme nimepiga magoti nikimaanisha kweli kweli. Tuko na uchaguzi ambao unafanyika serikali za mitaa, niwaombe mchague Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuleta maendeleo ndani ya kata Mbinga Mhalule. Kuanzia vitongoji wote wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ukifika wenye viti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mwaka kesho tunaenda kupiga tena Chama cha Mapinduzi kwa kishindo. Kwa haya yote niseme ya kwamba asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Naomba kutoa salamu za shukurani za pekee sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wazee wote ambao wako mahali hapa na ambao wako nyumbani wa vijiji vyote vinne, kijiji cha Lipokela na Kahegwa, Matomondo na Mbinga Mhalule. Kwa kweli wazee tunawashukuruni sana, asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee hawa wametutendea haki, wamekitendea haki Chama cha Mapinduzi. Hata mahali popote walipotuona wametupa ushirikiano. Chama cha Mapinduzi wilaya tumehamia hapa Mbinga Mhalule siku zote hizi. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi leo nahitimisha kuomba sasa, ndugu zangu, yale tuliyokubaliana na kuahidiana, hebu sasa mtusaidie, twende tukayathibitishe kwa vitendo, tukamthibitishie kwa vitendo Samia Suluhu Hassan kwamba tunampenda, tukapige kura nyingi za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Swali la mwisho niulize nisiulize? Kesho tutatoa tutoi? Asanteni sana.
Tunazo shule, tunavyo vituo vya afya, tunayo kila aina ya miundombinu ambayo ni utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, ninawasihi tena, kesho tusiende kufanya makosa katika kuchagua nani wa kwenda kutuongoza. CCM ni chama pekee madhubuti chenye uwezo wa kusimamia maendeleo yakapatikana. Ni imani yangu kwamba sote hapa tunampenda Dr. Samia, si ndio? Ni imani yangu sote hapa tunampenda Mheshimiwa Jenista Mhagama, na kiukweli mama huyu anafanya kazi zetu vizuri, lakini watu wa jimbo hili mmezaa mtoto ambaye ni tunu, ni kimbilio kwa taifa hili. Yule mama panga pangua ni waziri, si ndio? Kwenye wabunge wanaokaribia takribani 400 kutoa waziri si jambo dogo. Kama una tofauti yako binafsi, nenda kamheshimishe Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kumchagua Ndau anayetokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Mmesifiwa na bosi wenu hapa. Naombeni kula zenu. Naomba nione vijana wangapi watatoa kula kesho kwa Ndalu. Vijana nyosheni mikono watakaopiga kula kesho kwa Ndalu. Vijana watakaopiga kula kwa Ndalu kesho. CCM oye! Wanawake, akina mama, jeshi kubwa, kula zenu nyazi yumbi. Naomba kesho muwai basi. Akina mama oye! Ndugu zanguni, mimi nimetumwa kuja kuchukua ushindi wa Bwana Ndalu tu, sikuja kusema. Naombeni kura zenu, tumpe ndugu yetu Ndalu, mtumishi wa Bwana, achunge kondoo wa CCM. CCM oye! Najua kesho mtampa mapema sana, tuwai mpaka saa 6 tupate matokeo.
Lakini niwaambieni kitu kimoja, kesho sisi kama vijana tuna jukumu la kwenda kupiga kura kwa Ndau, lakini pia kwenda kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye vituo vyote vya kupigia kura, ili wazee wetu pamoja na mama zetu wasipate ghadhabu yoyote wanapoenda kupiga kura. CCM oyee! Na nina imani kubwa sana nyinyi vijana mna uwezo wa kwenda kulifanya hilo. Na hiyo ndiyo zawadi pekee ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa imani kubwa ambayo ametupa sisi vijana. Katika kila nyanja tunaona vijana wanakumbukwa katika asilimia kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuendeni tukamheshimishe rais wetu, tena tukampe zawadi ya kutimiza miaka 3 madarakani kwa kumpa kura ndugu yetu Ndau ambazo zitamfanya awe diwani wa kata ya Mbinga Mhalule. CCM oye! Na mimi sina shaka na hilo. Wazee wangu, nina imani kubwa nanyi. Nyinyi ndio mnaotulea sisi. Maana yake kama hao vijana wamefanya vizuri, maana yake wanatoka kwenye mikono salama ya nyinyi wazee wetu. Sisi tunaendelea kuwaomba muendelee kutulinda na kutupa maelekezo yale ambayo nyinyi mliyaishi, ili na sisi tufikie hatua ambayo nyinyi mmefikia. CCM oyee! Mwisho mwishoni tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama, na mwisho wa siku twende kwenye kituo tukapige tiki kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi ya jembe na nyundo, ambako pale utakuta bwana Ndau yupo pale. Twende ukapige tiki kwenye kile kiboksi tukapate kula nyingi za kishindo. CCM oye! Jenista Mhagama hoye! Naamini kesho tunaenda kutimiza utatu mtakatifu, nikimaanisha ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Jenista Mhagama mbunge wa jimbo la Peramiho, na kaka yangu Ndau diwani wa kata ya Mbinga Mhalule, tutapata utatu mtakatifu na maendeleo yatashuka hapa kama mvua. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwanza tuna miaka 3 ya Mama Samia, si ndio? Tunampongeza sana kwa aliyotufanyia.
Hatuna kitu kingine zaidi ya kumpa zawadi ya ndau kesho. CCM oye! Mambo yanayoletwa na Mama Samia ni mengi, mambo yanayoletwa na mbunge wetu ni mengi. Tuwaletee pacha watatu ambaye ni ndau, si ndio? Lakini niongee kidogo kwenye nafasi ya mwanamke kesho. Mnakumbuka kwa wale wa Kristo kuna mamajusi eh? Mamajusi waliona nyota nzuri kuwa kuna mtoto sehemu, si ndio? Kwa hiyo wakaenda kule kwenda kumwangalia. Kipindi wanaenda wakakutana na Herode njiani. Akawaambia nendeni mkamwangalie, alafu mkirudi mniambie na mimi nikamsujudie. Kumbe muongo anataka kwenda kufanyaje? Sasa wanawake walichokifanya mamajusi, si mnakumbuka, hawakurudi kwa Herode. Na sisi wanawake wa Mbinga Mhalule kesho tusirudi tena kwa Herode kwenda kumuua ndau. CCM oye! Wakati tunatoka hapa leo tuhakikishe tunaenda kulala vizuri, mpinzani asipate nafasi ya kumuua Tadei Ndau. Tumlinde, tumtunze kama nafasi ya mwanamke inavyotaka. Lakini tukikumbuka kwa Musa, mnakumbuka tena Herode alisemaje? Anataka kumuua wachanga wote. Mwanamke aliyeamua kumtunza mtoto alipomkuta mtoni baada ya mama kushindwa, akaamua kumtupa wapi? Kwenye mto. Aliyekuja mtoto wa mfalme akamchukua nani? Musa. Alimchukua yeye kwa sababu ni mwanamke, akaenda naye ndani, akamtafuta hukumnyonyesha, akamkuta tena mama wa Musa ambaye ni mfanyakazi mule ndani, akamnyonyesha tena. Ni nani huyo? Mwanamke. Chonde chonde, kesho tusimuue ndau. Sisi ndio mamajusi, sisi ndio wale ambao walimwokoa Musa. Tusisikilize chochote. Tunaomba vijana muwe walinzi kama walivyokuwa wanawalinda enzi hizo babu na bibi zetu, muwe walinzi wazuri kesho. Tunaomba hekima ya babu zetu na baba zetu, mtuombee Mungu. Tunasema mbepesi, si ndio? Muhakikishe kesho mnazaa mtoto kwa amani kwa ajili ya maendeleo ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na Mungu atusaidie sana.